Ya jioni.
Imekwisha timia saa 12 kamili Afrika Mashariki, 11 Afrika ya Kati, na hapa Ujerumani pia ni saa 11 jioni. Natumai umeshinda salama msikilizaji, na karibu kwenye matangazo yetu jioni. Mimi ni Rashid Chilumba.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Ukraine yaunga mkono pendekezo la kupelekwa wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhia. Waziri Mkuu mpya wa Uingereza Liz Truss aahidi kutounga mkono viwango vikubwa vya kodi kwa makampuni ya nishati. Na Rais Vladimir Putin wa Urusi atishia kusitisha usafirishaji mafuta na gesi kwa nchi zitakazopitisha ukomo wa viwango vya bei ya kununua nishati hiyo. Habari kamili. Kiev. Kampuni kubwa ya kusimamia nishati ya nyuklia nchini Ukraine imesema itaunga mkono hatua ya kupelekwa walinda amani wa Umoja wa Mataifa katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhia siku moja baada ya shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya atomiki IAEA kutoa mwito wa kuwekwa ukanda salama kuzunguka kinu hicho. Shirika la Umoja wa Mataifa la IAEA jana lilitoa ripoti yake inayosema kwamba hali katika kinu hicho cha nyuklia sio salama na kutoa mwito wa kuwekwa eneo maalum lisilokuwa na shughuli za kijeshi katika kinu hicho kilichoko kusini mwa Ukraine ambacho kiliingia mikononi mwa wanajeshi wa Urusi tangu mwezi Machi. Kampuni ya kusimamia nishati ya nyuklia ya Ukraine Energoatom imesema leo kwamba itaunga mkono hatua hiyo na imewatolea mwito wanajeshi wa Urusi kuondoka kwenye kinu hicho. Urusi na Ukraine zimekuwa zikitupiana lawama kuhusu mashambulizi dhidi ya kinu hicho. Nairobi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema maelfu ya tani za nafaka kutoka nchini mwake zitawasili Somalia katika kipindi cha wiki chache zijazo. Somalia inaelekea kukabiliwa na baa la njaa wakati mgogoro wa kidunia wa usalama wa chakula na mabadiliko ya tabia nchi yakiwa ni mambo yanayohatarisha maisha mamilioni ya watu. Rais Zelensky ametoa tamko lake baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuzishutumu nchi za magharibi kwa kupeleka barani Ulaya shehena nyingi za nafaka kutoka bandari za Ukraine badala ya nchi masikini na sehemu zinazokabiliwa na njaa zaidi duniani. Hii leo Rais Putin akizungumza katika jukwaa la kiuchumi katika mji wa Vladivostok amezituhumu nchi za magharibi kwa kuendesha vitendo vya kikoloni na kusema kwamba nchi yake huenda ikazungumza na Uturuki kuhusu kuyatathmini upya makubaliano yaliyoifanya Urusi kuondoa vizuizi vyake katika bandari za Ukraine na kuziruhusu meli kutumia njia hiyo. Urusi imeshawahi kutoa madai hayo hapo awali, lakini hii leo ni mara ya kwanza Rais Vladimir Putin kuyataja. London. Waziri Mkuu mpya wa Uingereza Liz Truss amesema haungi mkono hatua ya kuweka viwango vikubwa vya kodi dhidi ya makampuni ya nishati kwa lengo la kusaidia hatua za kukabiliana na mgogoro wa nishati.
I am against a windfall tax.
Siungi mkono viwango vikubwa vya kodi. Naamini ni hatua isiyofaa ya kuzuia makampuni kuwekeza nchini Uingereza katika wakati ambapo tunahitaji kuukuza uchumi.
Just when we need to be growing the economy.
Waziri Mkuu Truss amesisitiza kwamba atahakikisha mpango wake utawasaidia wananchi pamoja na makampuni ya biashara. Akizungumza katika kikao cha kwanza cha kuulizwa maswali bungeni, Truss amesema atatangaza mnamo siku ya Alhamisi, yani kesho, mpango wake wa kuwasaidia wananchi wa Uingereza kumudu gharama za nishati. Kadhalika, akijibu hoja za chama cha upinzani cha Leba za kutaka wananchi wa Uingereza wapewe fursa ya kuchagua kiongozi wanayemtaka, Truss amejibu kwa kusema wananchi wanataka serikali itakayotatua matatizo yao na sio uchaguzi mwingine wa kitaifa. Aidha, hii leo aliongoza pia mkutano wa baraza lake la mawaziri kwa mara ya kwanza tangu alipoteuliwa rasmi kutoa madaraka na Malkia Elizabeth wa Pili. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema ni kitu kisichowezekana kuitenga nchi yake na kuapa kutosambaza nishati ya gesi na mafuta kwa nchi ambazo zitapitisha ukomo wa viwango vya bei ya kununua mafuta. Rais huyo wa Urusi akizungumza hii leo katika jukwaa la kiuchumi katika mji wa Vladivostok ameonyesha kujiegemeza zaidi kwa washirika wake Barani Asia, Mashariki ya Kati na Afrika, katika wakati nchi yake ikiwa inakabiliwa na vikwazo vya nchi za Magharibi. Amesema kwamba nafasi ya janga la virusi vya korona imechukuliwa na changamoto nyingine zinazoutishia ulimwengu mzima. Miongoni mwa changamoto hizo amevitaja vikwazo vya nchi za Magharibi na kuapa kusitisha usafirishaji wa mafuta kwa nchi yoyote ile itakayopitisha viwango vya bei ya kununua mafuta na gesi. Tamko hilo la Putin limekuja wakati nchi za Umoja wa Ulaya zikiwa zimependekeza kuchukua hatua hiyo. Cairo. Maafisa kutoka nchi kadhaa za bara la Afrika wanajiandaa kukutana nchini Misri kuanzia hii leo katika mkutano wa kutafuta ufadhili wa shughuli za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mkutano huo wa siku 3 unafanyika siku kadhaa baada ya viongozi wa Afrika kuzikosoa nchi zilizoendelea zenye utajiri wa kiviwanda kwa kushindwa kushiriki mkutano wa kilele uliofanyika Rotterdam nchini Uholanzi, uliolenga kuzisaidia nchi za Kiafrika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon wiki hii aligusia kwamba bara hilo la Afrika linatoa asilimia 3 tu ya hewa inayochafua mazingira duniani, tofauti na nchi zilizoendelea, lakini nchi hizo za Afrika ni miongoni mwa zile zinazoathirika zaidi na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Aidha, mkutano wa leo unakuja miezi 2 kabla ya nchi hiyo ya Misri kuandaa mkutano muhimu wa COP 27 ambao unataka kuzipa nguvu sauti za viongozi wa Afrika kupata uungwaji mkono wa kimataifa kwa ajili ya msaada wa kukabiliana na athari za kimazingira. Beijing. Rais Vladimir Putin wa Urusi na mwenzake wa China Xi Jinping watakutana wiki ijayo katika mkutano wa kilele nchini Uzbekistan. Taarifa hiyo imeelezwa leo na afisa mmoja wa Urusi ambaye amefafanua kwamba viongozi hao wawili watakutana katika mkutano wa kilele wa shirika la ushirikiano wa kiserikali la Shanghai ambalo China na Urusi ni miongoni mwa waasisi wake utakaofanyika Septemba 15 hadi 16 katika mji wa Samarkand nchini Uzbekistan. Putin na Xi mara ya mwisho walikutana mnamo mwezi Februari, wiki chache kabla ya Urusi kupeleka wanajeshi wake nchini Ukraine, na walisaini makubaliano ya kuahidi kwamba uhusiano kati ya nchi zao hautokuwa na mipaka. Haijafahamika ikiwa wakati huo Rais Xi alifahamu mipango ya Urusi ya kuanzisha kile ilichokiita operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Na hatimaye London. Klabu ya ligi kuu ya England Chelsea imemfuta kazi kocha wao Thomas Tuchel. Chelsea imesema katika taarifa yake leo Jumatano, wamiliki wapya wanaamini ni wakati mwafaka wa kufanya mabadiliko hayo, wakati umiliki mpya wa Chelsea ukifikisha siku 100 tangu ulipochukua usukani wa klabu hiyo ya London. Mwisho wa habari za dunia kutoka DW Bonn.
DW.